Akiachilia moto, shusha moto mwana wa Mungu, shusha moto, shusha moto, shusha moto, moto wake, moto ushuke kwa jina la Yesu. Rapapapapapa, katika jina la Yesu nasema na kila giza, nasema na kila giza, nasema na kila giza, nasema na kila giza, nasema na kila giza. Piga kila giza lilosimama mbele yako, chochote kinachokuzuia kusonga mbele, chochote kinachokuzuia kusonga mbele, nasema katika jina la Yesu, epayakataraba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, rapashakataraba, rapapapapapa, ripashakataraba, rimayanarabasaya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, piga, achia, achilia moto, shusha moto, shusha moto, shusha moto, shusha moto, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, piga kila falme, kila mamlaka, teka nyara kila mateka iliyochukuliwa kwako, kila kilichoibiwa, kila kilichochukuliwa, kwa jina la Yesu, achilia moto kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Rabababababa rapashakatarababasika karamashakataraba rapapapapapa repashanarabasika, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, nasema kwa damu ya Yesu, acha moto ukashuke, acha moto ukashuke katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Yakarapashaka rapapapapa karamashaka ramashandarabasaya raposhakata ramashana rababasaya raboshakata.
Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunakurudishia sifa na utukufu Mungu wetu na Bwana wetu, kwa maana hatuna mwingine zaidi yako. Wewe ni Alfa na tena ni Omega. Wewe ni mwanzo na mwisho wa maisha ya kila mmoja aliyoko mahali hapa Bwana. Maana ulimjua kila mmoja aliyoko mahali hapa kabla hajaingia tumboni. Nasi tunakaribisha uwepo wako Roho Mtakatifu ambao tayari uko mahali hapa. Ukazungumze nasi Mungu katika lugha tutakayoielewa, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Wote tuseme amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Jesus. Amen. Basi napenda nikukaribishe sasa unayetufuatilia kwa njia ya Yahoo FM 104.9 na wewe unayetufuatilia kwa Facebook na YouTube, karibu sana na Mungu akubariki katika ibada hii ya Evening Glory. Haleluya. Mchana wa leo tuko bado tunaendelea na somo letu la kuvunja, kuondoa mipaka. Haleluya. Kuondoa mipaka ambayo iko katika maisha yako. Na mchana wa leo tulikuwa tunavunja mipaka ya nira. Haleluya. Lakini kama nilivyokuwa nimetangaza mchana kwamba jioni tutaendelea na kitu kingine, basi twende moja kwa moja kwenye neno letu jioni ya leo. Twende kwenye kile kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 9, alafu tutaruka, tutaenda mstari, tutaruka, tutasoma wa 12 mpaka wa 15. Anasema, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Tena Yoshua akawaambia Warubeni na Wagadi na hao wa nusu ya kabila ya Manase, akasema, likumbukeni neno lile alilowaamuru Musa mtumishi wa Bwana, akisema, Bwana Mungu wenu anawapa ninyi raha, naye atawapa nchi hii, wake zenu, watoto wenu na makundi yenu. Haleluya. Nataka tupozi kidogo. Kumbuka lile neno letu ambalo ndio neno la somo hili ni Nehemia 4:14. Anasema, msiwaogope hata kidogo, piganeni kwa ajili ya ndugu zenu, piganeni kwa ajili ya wake zenu, wana wenu na binti zenu.
Sasa hapa tunaona agizo lingine ambalo limefanana na hilo linalotoka kwa Joshua. Anasema Bwana Mungu wenu anawapa ninyi raha, naye atawapa nchi hii, wake zenu na watoto wenu na makundi yenu watakaa katika nchi aliyowapa Musa ng'ambo ya Yordan. Bali ninyi mtavuka mbele ya ndugu zenu hali mmevikwa silaha zenu, watu wote wenye nguvu na ushujaa, ili mpate kuwasaidia hata Bwana atakapowapa ndugu zenu raha kama alivyowapa ninyi, na wao pia wamepata kuimiliki nchi awapayo Bwana Mungu wenu. Ndipo mtakapoirudia nchi ya milki yenu na kuimiliki, ambayo Musa mtumishi wa Bwana aliwapeni ng'ambo ya Yordan upande wa mawia ya jua. Nilisema kwamba kwenye familia Mungu anachagua watu wanaoweza kusimama kwa ajili ya kupigana kwa ajili ya familia zao. Tunapoondoa mipaka na mipaka inapoondoka, utashangaa kuna vitu ambavyo utavifanya ambavyo hukuwahi hata kuota. Utajikuta unaweza kuwajengea wazazi wako nyumba, unaweza ukamsaidia kaka yako, ukamnunulia kiwanja, ukampa mtaji. Hiyo ni baada ya mipaka kuondoka. Na Mungu anasema kwamba ndugu zenu ni kweli wataingia katika raha, lakini ili waweze kuingia katika raha, nyinyi mtavaa silaha zote. Sasa tunarudi kwenye lile Nehemia 4:14, anasema piganeni ili hao waweze kuingia. Yoshua anasema vaeni silaha. Na mtakapovaa silaha, ina maana sasa mtapigana si kwa ajili yenu tu, lakini kwa ajili ya ndugu zenu, kwa ajili ya watoto wenu na kwa ajili ya nyumba yenu yote. Haleluya. Anasema hata Bwana atakapowapa ndugu zenu raha kama alivyowapa ninyi, na wao pia wamepata kuimiliki nchi awapayo Bwana Mungu wenu, ndipo mtakapoirudia nchi ile ya milki. Kuna wakati mwingine kama Mungu alikuwa amekuchagua wewe, kama wewe ndio mpiganaji wa familia yako, kuna vitu ambavyo wewe hautaweza kuvifurahia katika maisha yako ya wokovu mpaka kwanza umeweza kuwaingiza wale wengine kwenye milki. Kwa sababu Mungu akikutazama wewe, wewe ni kuhani wa kifalme. Na kwa sababu wewe ni kuhani wa kifalme, anategemea wewe uweze kusimama kwa niaba ya familia yako, kwa niaba ya kaka zako, dada zako, watoto wako. Haleluya. Anasema, anakwambia kwanza kavae silaha zote, nenda kapigane. Na ukisha kuwaingiza hawa katika miliki yao, sasa wewe utarudi, utaingia katika miliki yako aliyokupa Mungu ng'ambo ya Yordan, upande wa mawio ya jua. Ina maana kuna mahali ambapo Mungu amekukusudia kwa ajili yako, lakini kabla hujafika mahali hapo, Mungu anataka usimame katika nafasi. Na unaposimama katika nafasi, ujue kwamba Mungu amekufanya wewe kuwa Mungu kwa Farao. Kwa hiyo tunapopigana hivi vita vya kuondoa mipaka, pigana vita vya kuondoa mipaka ukijua kwamba wewe ni Mungu juu ya hicho unachopigana nacho. Maana ndivyo Mungu anavyotuambia. Anasema wewe ni Mungu kwa Farao. Kwa hiyo unaposimama, usisimame kama mtu wa kawaida. Hata kama ukijiangalia kwenye kioo, wakati mwingine unaweza ukacheka ukasema, hivi vita ninavyovipigana mbona naonekana kama mchizi? Usijali kuonekana kama mchizi. Wewe pigana kwa sababu wewe ni Mungu kwa Farao. Haleluya. Na kwenye ile Wakorinto ile sura ya 10 tuliangalia, anasema vita vyetu si vya kidunia, lakini tunavipigana. Haleluya. Inasema hatupigani vita vyetu kwa kidunia. Ina maana kama hatupigani vita vyetu vya kidunia, na Nehemia anasema simameni, msiogope hata kidogo, simameni muweze kupigana. Ina maana uwezekano wa kushinda huko mbele yako kama wewe utaanza kujitazama kama Mungu juu ya hicho unachopambana nacho. Haleluya. Basi kwa maneno hayo machache tutaendelea tena siku ya kesho na siku ya Ijumaa. Basi naomba usimame moja kwa moja tuanze maombi. Najua nimechelewa kidogo, nilikutana na magari ambayo yamebloku barabara, kwa hiyo kulikuwa hakuna mahali pa kupita. Sema, E Mungu, niko mbele zako, niko mbele zako nikijua neno moja, sawa sawa na Ufunuo 3 mstari wa 7 mpaka wa 8. Ulisema kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia, andika haya, ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye, na yajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana Awezaye kuufunga. Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Sema, e Mungu, sintalikana jina lako, bali nitasimama kama askari aliyechaguliwa na wewe kwa ajili ya ndugu zangu, kwa ajili ya wana wangu, kwa ajili ya mume au mke wangu, na kwa ajili ya watoto wangu wote na nyumba yangu yote. Hebu zungumza na Mungu kwa dakika 2-3 kabla hatujaanza pointi za maombi jioni ya leo. Katika jina la Yesu Kristo, mwambie Mungu, niamini mimi nitasimama, mimi nitapambana katika jina la Yesu. Maana Mungu anasema, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako ambao hapana wezaye kufunga. Yuko atakaye kuzuia kwenye mlango, lakini hakuna anayeweza kufunga mlango wako ambaye Mungu amefungua. Nami ninachojua, Mungu amefungua mlango wako. Mungu ameondoa malango ya shaba na chuma, ameyaondoa hayo mapingo ya shaba na chuma. Mungu amekuandalia, Mungu amekutayarishia katika jina la Yesu. Kwa hiyo usiogope, usiogope chochote katika jina la Yesu Kristo. Ninasema usiogope katika jina la Yesu. Anza kujiona kama Mungu kwa Farao katika jina la Yesu Kristo. Hata unanisikiliza kwa njia ya Yahweh FM na unanisikiliza kwa njia ya Facebook na YouTube, hebu anza kujiona kama Mungu kwa Farao. Jione kama Mungu juu ya hilo tatizo lilo nalo, na utaliona hilo tatizo ni dogo sana, maana yuko Mungu anayetengeneza njia mahali ambapo hakuna njia, na yuko tayari kukutengenezea njia jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wote tuseme amen. Sema, kwa mamlaka niliyopewa natangaza kila nguvu ya giza iliyosimama kwenye lango langu likateketee sasa na kung'oka mizizi yake katika jina la Yesu. Tumeambiwa mlango umefunguliwa, lakini kuna kilichosimama. Sasa tunatoa hicho kilichosimama mbele ya lango lililofunguliwa na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Hicho kilichosimama mbele ya hilo lango lililofunguliwa na Bwana katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Baba, ninatangaza kila nguvu ya giza iliyosimama kwenye lango langu likateketee sasa na kung'oka katika jina la Yesu Kristo. Tunang'oa mpaka mizizi yake katika jina la Yesu Kristo. Hilo giza lililosimama mbele ya lango katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu, lango la mafanikio, lango la uchumi, lango la afya, lango la uzima, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu tunapiga hicho kilichosimama kwenye lango, tunapiga hilo giza, maana nuru inang'aa gizani na wala giza halikuiweza. Tunapiga hiyo giza iliyosimama kwenye lango katika jina la Yesu Kristo. Robo sirianto robo saka Rabayanta ramamayanda rababayanto robosaka rabosirianto robosaka rabayanta rababayanda rababayanto robosaka robosirianto robosika ramamasaira rababayanto robosaka rokobosirianta ramayanda rababayanto robosaka. Katika jina la Yesu Kristo tunang'oa mizizi yake na kuiteketeza kwa moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu. Robosaka ramasaka ramamayanto robosika rikando robosirianta ramayanda rababayanto robosaka rokobosirianto robosika rababayanto robosaira rikasika ramayanto robosaka katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Wote tuseme amen. Sema, kila mkono unaonikandamizia chini ungua kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila mkono unaokukandamizia chini ambacho imekuwa ni kizuizi kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo, huo mkono ukaungue moto sasa katika jina la Yesu Kristo. Huo mkono ukaungue moto, huo mkono ukakamate moto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Huo mkono unaokukandamiza usinyanyuke, huo mkono unaokukandamiza usitoke mahali unapotakiwa kutoka katika Jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu, achilia makaa ya moto. Kumbuka maombi ya sasa tunaomba kwa moto. Maombi ya mchana tuliomba mafuta ya nira yakaondoe kila giza na kila nira iliyoko juu yako. Mchana tukutumia moto, saa hizi tunatumia moto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sasa anza kushusha moto, na wewe unayenisikiliza, shusha moto juu ya mkono wote unaokukandamizia chini katika jina la Yesu Kristo. Huo mkono unaokukandamizia chini, achilia moto, moto wa jina la Yesu, moto wa Roho Mtakatifu ukashuke juu ya huo mkono unaokukandamizia chini katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina linalopita majina yote, katika jina la Yesu. Robo sakaramayanto robosika, katika jina la Yesu Kristo, amen. Sema kila mwamba, kila mwamba na mzuio wa kipepo kwenye njia yangu inayonizuia nisipite na kuzuia muujiza wangu, kamata moto. Sasa unapambana na majeshi ya mapepo mabaya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Lipua majeshi ya mapepo mabaya kwa jina la Yesu Kristo. Mapepo mabaya yanalipuliwa na moto katika jina la Yesu. Moto wa jina la Yesu, achilia moto wa jina la Yesu juu ya majeshi ya mapepo mabaya waliokaa kwenye njia yako na kukuzuia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hayo majeshi ya mapepo mabaya yaliyokaa kwenye njia yako ya mafanikio, yaliyokaa kwenye njia yako ya amani, katika jina la Yesu Kristo, hayo majeshi ya mapepo mabaya yanayozuia amani nyumbani kwako, katika jina la Yesu Kristo ninasema yalipue. Achilia makombora ya moto, moto wa jina la Yesu, moto wa Roho Mtakatifu ukashuke juu ya majeshi ya mapepo mabaya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina linalopita majina yote. Tunayapiga mapepo, tunapiga mizimu, tunapiga katika jina la Yesu kila nguvu ya giza, tunapiga majini, tunapiga vinyamkera, vyote tunavipiga na kuvitoa katika njia ya uchumi na kuvitoa katika njia ya uzima na afya katika jina la Yesu. Hayo mapepo, hayo majini katika jina la Yesu, hizo falme na mamlaka zinazozuia muujiza wako kama zilivyozuia majibu ya Daniel, hayapiga, hayalipua katika jina la Yesu. Piga katika jina la Yesu, lipua katika jina la Yesu Kristo. Ninasema piga, ninasema lipua katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Shusha chini falme na mamlaka, ziteketeze hizo zinazozuia usipokee muujiza wako, hizo zinazozuia usifike unapotakiwa kufika, katika jina la Yesu lipua, katika jina la Yesu piga, piga katika jina la Yesu. Ninasema piga, ninasema lipua, ninasema piga, ninasema lipua katika jina la Yesu Kristo. Achilia makombora, makombora ya jina la Yesu, achilia makombora ya moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu ukashuke juu ya falme, ukashuke juu ya mamlaka, ukashuke juu ya kizuizi chochote kilichowekwa na mapepo, kilichowekwa na majini katika jina la Yesu Kristo. Ninasema kilipue, ninasema kipige, ninasema kilipue, ninasema kipige katika jina la Yesu. Kipige, kilipue katika jina la Yesu. Ninasema kipige, ninasema kilipue hicho kizuizi kilichosimama, iwe ni magonjwa, katika jina la Yesu Kristo. Ninasema kilipue, ninasema kipige katika jina la Yesu, kipige katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninasema kipige robo sakaramasaka rabayanto robosika rabayanta katika jina la Yesu Kristo, amen. Sema nanyamazisha sauti zote za adui wa giza Anaenda kinyume na kuinuka kwangu katika jina la Yesu. Nenda kinyume sasa na sauti zote za adui katika ulimwengu wa giza zinazoenda kinyume na wewe kuinuka katika jina la Yesu Kristo. Wale walio hapa makaburini hautafanikiwa, wale walio hapa kwenye mizimu hautatoboa katika jina la Yesu. Wale walio hapa kule uchawini kwamba hautainuka katika jina la Yesu. Hizo sauti zao zote ni saa ya kuzinyamazisha. Ninasema ni saa ya kuzinyamazisha katika jina la Yesu Kristo. Zinyamazishe katika jina la Yesu Kristo. Nyamazisha hizo sauti katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nyamazisha hizo sauti zilizoapa hautatoboa, zilizoapa hautafanikiwa. Ninasema nyamazisha hizo sauti katika jina la Yesu Kristo. Zinyamazishe katika jina la Yesu Kristo. Zinyamazishe. Rikanto robosaka rababayanto robosaira rababayanto robosika rikando robosaka rababayanto robosaira rikando robosika ramamayanta rababayanto robosaka robosirianto robosika rikayanda rababayanto robosaka katika jina la Yesu Kristo. Tunazilipua hizo sauti katika ulimwengu wa giza, tunazipiga katika jina la Yesu, tunazipiga sauti yoyote inaenda kinyume na kuinuka kwa JPMC katika jina la Yesu. Tunaipiga hiyo sauti katika jina la Yesu Kristo, tunailipua katika jina la Yesu, tunailipua katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen. Sema na haribu CCTV kamera yoyote katika ulimwengu wa giza inayofuatilia maisha yangu na ya watoto wangu na ndugu zangu. Kumbuka tunapambana kwa ajili ya watu wote kuondoa vizuizi katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Vunja hizo kamera zao. Ninasema naona nisikiliza kwa njia ya mtandao, vunja hizo CCTV kamera za shetani, zibomoe, ziteketeze, zilipue katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa monitoring yoyote juu ya maisha yako, juu ya uhai wako, juu ya familia yako, juu ya kazi yako na juu ya biashara yako katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Lipua hizo kamera zao, zivunje hizo kamera zao katika jina la Yesu Kristo. Ninasema zilipue, ninasema zibomoe, ninasema ziteketeze, ziteketeze kwa moto, moto wa jina la Yesu, moto wa Roho Mtakatifu ukashuke juu ya kamera zao, ukashuke sasa, moto wa jina la Yesu ukashuke juu ya kamera zao. Tunalipua kamera zao, tunazilipua katika jina la Yesu, tunazilipua, tunazibomoa katika jina la Yesu, tunaziteketeza kabisa. Amen. Sema Baba, fungua marinda ya waharibu wote. Fungua marinda ya waharibu wote wanaotenda kazi kwenye maisha yangu. Kumbuka kwenye kitabu cha Nahum, Mungu anasema atafungua marinda yao. Sasa muombe Baba katika jina la Yesu akafungua marinda ya watu wote ambao wanafanya kazi katika uharibifu kwa ajili ya kuharibu maisha yako. Na wakati mwingine unawaona ni marafiki zako, na wakati mwingine unawaona ni ndugu zako. Basi Mungu akafungue marinda yao, ukawajue na kuwaona katika jina la Yesu Kristo. Mungu akafungue macho yako ukaone katika jina la Yesu, wakafanye jambo litakalosababisha uidentify kwamba wao ndio wanaofanya uharibifu kwa watoto wako, wao ndio wanaofanya uharibifu kwenye biashara yako, wao ndio wanaofanya uharibifu kwenye kazi yako katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Baba, ninaomba ukafungue marinda katika jina la Yesu ya waharibifu wote. Kumbuka Biblia inasema mharibifu na mauti wanasema tumesikia habari za mtu huyu katika jina la Yesu. Sasa tunaenda kinyume na uharibifu katika jina la Yesu. Mungu akamfungua mharibifu aliyekuweko kwenye nyumba yako, aliyekuweko kwenye familia yako, aliyeingia kwenye kazi yako, aliyeingia ndani ya kanisa lako Katika jina la Yesu, huyo mharibifu aliyoingia ndani ya kanisa lako, Mungu akafungue marinda yake katika jina la Yesu Kristo. Mungu akafungue marinda yake, Mungu akafungue marinda yake katika jina la Yesu Kristo. Huyo mharibifu aliyefika kwenye huduma yako, Mungu akafungue marinda yake. Rapasaka ramosaka rabosirianto robosaka ramamayanto robosika ramamasaira rabosirianto robosika rikayando robosika rabayanto robosika, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Wote tuseme amen. Sema kila ngome ya adui inayoendelea kunizuia nisipenye ikaanguke sasa katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi ni pana kama Jericho, katika jina la Yesu angusha hiyo ngome, maana sio wewe, wewe ni Mungu kwa Farao, wewe ni Mungu juu ya hilo tatizo. Hiyo ngome sasa iangushe, ninasema iangushe hiyo ngome katika jina la Yesu Kristo. Iangushe ngome iliyosimama kwa misingi inakuzuia usifanikiwe, inazuia masomo yako, inazuia amani yako. Hiyo ngome ni saa ya kuiteremsha chini katika jina la Yesu Kristo. Teremsha chini hiyo ngome, ishushe chini, ilipue hiyo ngome katika jina la Yesu Kristo. Lipua hiyo ngome, ninasema ilipue katika jina la Yesu Kristo. Lipua hiyo ngome katika jina la Yesu Kristo. Achilia makombora katika jina la Yesu Kristo juu ya hiyo ngome iliyosimama, iangushe jioni ya leo. Angusha hiyo ngome iliyosimama mbele ya kanisa lako, inayozuia lisiongezeke, inayozuia lisikue, katika jina la Yesu. Piga hiyo ngome, piga hiyo ngome katika jina la Yesu. Ninapiga hiyo ngome, ninaiangusha hiyo ngome inayozuia JPMC isisonge mbele. Ninaipiga hiyo ngome inayozuia JPMC isisonge mbele, ninailipua katika jina la Yesu. Ninailipua hiyo ngome inayozuia watoto wetu wasisonge mbele, ninaiangusha, ninailipua katika jina la Yesu, ninailipua katika jina la Yesu, ninaiangusha. Rokobosaka rabayantara masaka, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Sema naachilia moto wa Mungu, naachilia moto wa Mungu juu ya madhabahu yoyote iliyoinuliwa kunizuia nisiinuke katika jina la Yesu. Ayanza kuachilia moto wa Mungu, ule moto ulao kwenye madhabahu yoyote iliyoinuka kupigana na wewe, iliyoinuka kupigana na watoto wako, iliyoinuka kupigana na kanisa lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Shusha moto wa Mungu juu ya madhabahu yoyote inayopigana na kanisa la JPMC katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninasema katika jina la Yesu, achilia moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaachilia moto wa Mungu, ule moto ulao juu ya madhabahu yoyote inayopigana na nyumba yako, inayopigana na watoto wako, inayopigana na kazi yako, inayopigana na biashara yako. Ninaachilia moto wa Mungu, moto wa Mungu, moto wa Mungu, moto wa Mungu ukashuke, moto wa Mungu ukashuke juu ya hiyo madhabahu iliyoinuliwa. Tunailipua, tunapiga kuhani wake, tunapiga wanachama wake, tunawapiga. Ninasema tunawapiga wanachama wa hiyo madhabahu iliyoinuliwa kupingana na wewe, tunawapiga, tunawalipua katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen. Sema naondoa mipaka yote niliyowekewa kwa njia ya ndoto katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, tunaondoa mipaka yote tuliyowekewa kwa njia ya ndoto katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Kila mpaka uliowekewa kwa njia ya ndoto, uliota ndoto aina fulani alafu mambo yako yakaharibika, leo hiyo mipaka ikavunjike, leo hiyo mipaka ikabomoke katika jina la Yesu. Tunabomoa hiyo mipaka, tunabomoa hiyo mipaka, tunabomoa hiyo mipaka katika jina la Yesu iliyowekwa kwa njia ya ndoto, katika jina la Yesu tunailipua na kuiteketeza, tunaiangamiza kabisa katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen.
Sema kila kizuizi cha kipepo kilichowekwa kunivuruga na kuniangusha, jeshi lote la mapepo wabaya ninaliteketeza sasa katika jina la Yesu Kristo. Tunaondoa vizuizi vya kipepo katika jina la Yesu vilivyowekwa kumvuruga yoyote aliyoko kwenye ibada hii mahali popote aliko, katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa kuvurugikiwa, tunakataa kuvurugikiwa katika jina la Yesu Kristo. Hivyo vizuizi vya kipepo katika jina la Yesu vilivyowekwa kumvuruga yoyote aliyoko kwenye ibada hii popote aliko duniani, katika jina la Yesu Kristo tunavilipua hivyo vizuizi, tunavipiga katika jina la Yesu. Tunaachilia mishale ya moto, tunaachilia mishale ya moto juu ya vizuizi vyote vya kipepo vilivyowekwa kwenye njia katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen. Sema roho zote zilizosimama kwenye mlango wangu wa upendeleo, kamata moto na utoke katika jina la Yesu. Hakuna kitu kibaya kama kukataliwa duniani. Chochote kilichosimama kwenye mlango wako wa upendeleo katika jina la Yesu. Kumbuka kila mwanadamu anataka kupendwa, kila mwanadamu anataka kujaliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Angusha sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo. Kila kizuizi kilichosimama kwenye malango ya upendeleo katika jina la Yesu na kukuzuia usiingie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kilipue kwa kumaanisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu. Kuna watu wanakataliwa mpaka na watoto waliowazaa katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Hivyo vizuizi vya kipepo katika jina la Yesu vilivyosimama kwenye mlango wako wa upendeleo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema bomoa, ninasema teketeza, ninasema angamiza kabisa katika jina la Yesu. Kumbuka tuko kwenye vita katika jina la Yesu, tuko kwenye vita katika jina la Yesu Kristo. Robosi kianta ramasaka rabayanta ramamayanda rababayanto robosika katika jina la Yesu Kristo. Amen. Sema napokea mbio za kiungu kurudisha vyote nilivyoibiwa na adui. Haya, katika jina la Yesu pokea mbio za kiungu na anza kurudisha katika jina la Yesu. Rudisha vyote vilivyoibiwa katika jina la Yesu, vyote vilivyoliwa na parare na madumadu na tunutu na viua vijeshi katika jina la Yesu. Pokea mbio za kiungu na uvirudishe. Ninasema rudisha vyote, rudisha vyote katika jina la Yesu Kristo. Vyote ulivyoibiwa rudisha, miaka iliyoibiwa rudisha, furaha iliyoibiwa rudisha, amani iliyoibiwa rudisha katika jina la Yesu, virudishe. Ninasema rudisha vyote vilivyoibiwa kwenye maisha yako, rudisha amani, rudisha furaha katika jina la Yesu. Ninasema rudisha katika jina la Yesu Kristo. Ninasema rudisha vyote ulivyoibiwa, ninasema rudisha katika jina la Yesu. Rudisha, rudisha miaka iliyoliwa na nzige. Ninasema rudisha muda na wakati katika jina la Yesu. Rudisha kila ulichopoteza, rudisha, rudisha ujana wako kama tai katika jina la Yesu. Rudisha vyote vinavyotakiwa kurudisha katika jina la Yesu. Rika yanto robosaka rababayanto robosaka ramosilianto robosaira rababayanto robosika katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen. Sema roho zote zinazonizuia pale ninapokuwa karibu na kufanikiwa. Roho zote zinazonizuia pale ninapokuwa karibu na kufanikiwa nazipiga katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Roho zote zinazokuzuia pale wakati ndio unataka kufanikiwa, tayari umeshaanza kupanga mipango, tayari umeshajua nitafanya hivi na hivi, alafu unaambiwa tumebatilisha. Katika jina la Yesu, hizo roho zipige, hizo roho zilipue, hizo roho zibomoe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hizo roho katika jina la Yesu zilizosimama katika jina la Yesu kwenye mlango wa wewe Kuingia pale unapokaribia kufanikiwa, ninasema zipige, ninasema zilipue, ninasema ziteketeze katika jina la Yesu Kristo. Ninasema ziteketeze, ziteketeze katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ziteketeze. Ninasema ziteketeze katika jina la Yesu, ziteketeze. Roposaka ramayanto robosaka katika jina la Yesu Kristo, amen. Sema najitenga kutoka manunguniko ya kiroho yaliyosababisha laana kwenye maisha yangu. Kuna siku ulinungunika, Mungu akakasirika. Sasa mwambie tu Bwana nisamehe mahali popote nilipowahi kunungunika katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Hapo unasema wewe na baba yako, na wewe unayenisikiliza, zungumza na baba yako wa mbinguni, mwambie Baba nisamehe pale ambapo nilinungunika. Wakati mwingine nilinungunika hata bila kujua. Ninaomba Bwana ukanirehemu, ninaomba Bwana ukanisamehe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina linalopita majina yote, nirehemu e Bwana katika jina la Yesu. Yesu mwana wa Daudi, ukaturehemu, ukaturehemu pale tuliponungunika katika jina la Yesu tukakukosea katika jina la Yesu. Hakika kama wanadamu kuna siku tulinungunika na yale manunguniko yakaachilia laana, hiyo laana ikawa kizuizi katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Bwana ukaiondoe kwa damu iliyomwagika msalabani, ukatuondolee hiyo laana, ukatuondolee hilo nunguniko, ukalifute kabisa kwa damu yako katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Sema kila nguvu inayosababisha upofu wa kiroho nisione fursa ikaondoke sasa. Hakuna kitu kibaya kama kutokuona fursa inapokuja mbele yako katika jina la Yesu Kristo. Mungu akakusaidie jioni ya leo. Na wewe unayenisikiliza, Mungu akakusaidie jioni ya leo, akasafisha hayo macho yako ya damu na nyama, akasafisha hayo macho yako ya kiroho. Fursa inapopita mbele yako uweze kuidaka, fursa inapopita mbele yako uweze kuiona katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, katika jina la Yesu tunakuomba e Baba, ukaondoe kila upofu unaosababisha tusione fursa katika jina la Yesu Kristo inapopita mbele, katika jina la Yesu. Ninataka juu ya hili uombe sana, maana hakuna muujiza utakaoupata pasipo wewe kuuona. Hakuna kitu utakachokipata kama ulikuwa hujakipangilia katika jina la Yesu. Mungu akakusaidia katika hili, maana hili ndio linaloweza kukupeleka kwenye utajiri, hili ndio linaloweza kukupeleka kwenye mafanikio unayotaka. Mungu akafungua macho yako ukaweze kuona fursa, kila fursa inapopita mbele yako ukaweze kuikamata na kuiona katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, robosirianto robosaka rama mayanto robosika rabayanta ramasaka rabayanta rababayanda rababayanto robosika katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Sema e Bwana, acha kila lango la shaba na chuma mbele yangu linalozuia nisipite likamate moto sasa katika jina la Yesu. Isaya anasema nitaondoa malango ya shaba na chuma. Sasa katika jina la Yesu, simama na huyo Mungu mkaondoa malango ya shaba na chuma yaliyosimama mbele yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hayo malango ya shaba na chuma yapige na kuyalipua katika jina la Yesu. Ninasema yapige na kuyalipua. Lipua hayo malango ya shaba katika jina la Yesu, yalipue, yalipue kwa makombora, makombora ya jina la Yesu, makombora ya moto, moto wa Roho Mtakatifu ukashuke juu ya malango ya shaba na chuma katika jina la Yesu. Ninasema lipua, ninasema lipua katika jina la Yesu Kristo. Ninasema lipua hayo malango ya shaba na chuma, yalipue kabisa, yaangamize kabisa katika jina la Yesu. Lipua, ninasema lipua hayo malango ya shaba na chuma, yalipue katika jina la Yesu. Kumbuka Bwana anasema hakuna atakayesimama mbele yako, hata huo mlango wa shaba na chuma hautasimama mbele yako, maana wewe ni Mungu kwa Farao. Omba kwa mamlaka, omba kwa mamlaka, hasira ya Roho Mtakatifu ikawake ndani. Angusha hayo malango ya shaba, angusha hayo malango ya chuma, yashushe chini. Ninasema yashushe chini katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen.
Sema, natangaza na kutabiri mbingu zangu kuwa wazi kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Karibu tunaenda kumaliza katika jina la Yesu. Anza kutangaza na kutabiri mbingu zako kuwa wazi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo, maana hakuna atakayezuia katika jina la Yesu. Isaya aliambia visima, Isaya aliambia milima, niliitwa na Bwana, nilichaguliwa na Bwana toka tumboni. Katika jina la Yesu Kristo, hakuna kitakachosimama mbele yako, hakuna kitakachokuzuia. Sema we mbingu, katika jina la Yesu, funguka sasa kwa ajili yangu. Nami ninatabiri na kutangaza mbingu zangu kuwa wazi katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ninatabiri na kutangaza mbingu zako kuwa wazi katika jina la Yesu Kristo. Ninatabiri na kutangaza mbingu zako kuwa wazi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninatabiri na kutangaza mbingu zako kuwa wazi kuanzia leo katika jina la Yesu. Ukaone tofauti kuanzia leo, ukaone tofauti kuanzia leo. Robo saka rama saka rabo sirianto robosika rababayanto robosika ramamayanto robosaka rabo sirianto robosika rabayanta rababayanta ramamasaka rabosirianto robosika rabayanta, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu ninatabiri na kutangaza kuanzia leo ukaone maono ya kimungu katika jina la Yesu, ukaone maono ya kiungu katika jina la Yesu. Ninatabiri na kutangaza macho yako ya damu na nyama kufunguka, macho yako ya rohoni kufunguka. Ninatabiri na kutangaza mwanzo mpya katika jina la Yesu Kristo. Ninatabiri na kutangaza mwanzo mpya. Ninasema inuka na uangaze, maana nuru yako imekuzukia katika jina la Yesu Kristo. Nenda na ukabarikiwe, nenda na ukafanikiwe, malango yako yakawe wazi daima, malango ya uchumi, malango ya biashara, malango ya ajira katika jina la Yesu Kristo. Ninasema umebarikiwa, ninasema wewe ni mbarikiwa.